Bwana Yesu asifiwe sana. Ninafurahi na ninaogopa sana. Kwa jina langu ninaitwa Mwalimu John George Mdamanyi. Origin yangu ninatokea Tanga, lakini ni mkazi wa Dar es Salaam na ni mfanyakazi wa Iringa. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama umeelewa. Mimi ni mzaliwa wa Tanga, mkazi wa Dar es Salaam na mfanyakazi wa Iringa. Amen. Amen. Ninafanya kazi Ebeneza Seminari, niko pale pamoja na mtumishi wa Bwana Kaka Elisha. Mungu akubariki sana mtumishi wa Bwana. Amen. Na kipekee sana ni shukuru sana kwa nafasi ambayo nimeipata kuwepo mahali hapa. Ninashukuru uongozi wa kanisa, ninamshukuru mchungaji kiongozi wa mahali hapa Pastor Msigwa, ninamshukuru Brother Elisha. Mungu awabariki wote, kanisa zima na kabineti yote ya kanisa. Basi baada ya kujitambulisha, it's my hope that itifaki imezingatiwa vizuri. Moja kwa moja sasa niende kuzinena habari ambazo Mungu amenituma kunena na watu wa mahali hapa. Amen. Sina imani kama ujumbe alionipa Mungu siku ya leo utakuwa ni wa kukufurahisha sana au kukufanya ushangilie sana, ila ninakusihi chukua nafasi, utege sikio lako upate kusikia kile ambacho Bwana amekikusudia upate kukipokea siku ya leo. Amen. Amen. Basi unaweza ukamgeukia jirani yako alafu umwambie Ikabodi. Geukie umwambie Ikabodi. Mwambie ukiwa uko serious, mwambie Ikabodi. Amen. Naomba msomaji atusomee kitabu cha Samuel wa kwanza sura ya 4 kuanzia mstari wa 12 mpaka mstari wa 22. Mtu ambaye anaweza akasoma hapo.
Samueli wa kwanza
Samuel wa kwanza sura ya 4
kuanzia mstari wa
kuanzia mstari wa 12 mpaka mstari ule wa 22.
Amina. Imeandikwa, basi mtu mmoja wa Benyamini akapiga mbio kutoka mle jeshini akafika Shilo siku ile ile, hali nguo zake zimeraruliwa na mavumbi kichwani mwake. Alipofika, tazama, Eli alikuwa ameketi kitini pake kando ya njia akingojea, maana moyo wake ulitetemeka kwa ajili ya sanduku la Mungu. Na yule mtu alipoingia mjini akatoa habari, mji wote ukalia. Naye Eli aliposikia kelele za kile kilio akasema, maana yake nini kelele za kishindo hiki? Yule mtu akafanya haraka akaenda akamwambia Eli. Basi Eli umri wake umepata miaka 98 na macho yake yamepofuka hata asiweze kuona. Yule mtu akamwambia Eli, mimi ndimi niliyetoka jeshini, nami leo hivi nimekimbia toka jeshini. Naye akasema, yalikwendaje mwanangu? Yeye aliyeleta habari akajibu akasema, Israeli wamekimbia mbele ya Wafilisti, tena watu wengi sana wameuawa, hata na wana wako wawili Hofni na Finehasi wamekufa pia, na sanduku la Mungu limetwaliwa. Mstari wa 18, ikawa alipolitaja sanduku la Mungu, Eli akaanguka kitini pake kwa nyuma, kando ya mlango, shingo yake ikavunjika akafa, maana alikuwa mzee tena mzito, naye alikuwa amewaamua Israeli miaka 40. Tena mkewe huyo Finehasi alikuwa mjamzito karibu na kuzaa. Basi aliposikia habari ya kutwaliwa sanduku la Mungu na ya kwamba mkwewe na mumewe wamekufa, akajiinamisha akazaa, maana utungu wake ulimfikiria. Hata alipokuwa katika kufa, wale wanawake waliohudhuria karibu naye wakamwambia, usiogope, kwa maana umezaa mtoto mwanamume. Walakini hakujibu wala hakumtazama. Akamwita mtoto Ikabodi akisema, huo utukufu umeondoka katika Israeli, kwa sababu sanduku la Mungu lilikuwa limetwaliwa, na kwa sababu mkwewe na mumewe. Naam, Israeli, huo utukufu umeondoka katika Israeli, maana sanduku la Mungu limetwaliwa.
Amen. Ikabodi. Nilipokuwa nikisoma habari hizi na wakati Mungu ananiambia juu ya kitu cha kuja kusema mahali hapa, nilijiuliza sana kwamba Sijawahi kufika mahali hapa, ni mara yangu ya kwanza kabisa. Na nimekuja mahali hapa siku ya kwanza na nimepata taarifa ya kuwa mhudumu. Nikawa najiuliza ni kitu gani ambacho Mungu amekusudia apate kusema na wewe ambaye umekaa mahali hapo unanisikiliza. Akaniambia ya kwamba nizungumze kwa habari ya IKABODI, akiwa anamaanisha ya kwamba utukufu wa Mungu umeondoka. Ni ujumbe mgumu unaposikia masikioni pwako, unapojua kabisa kwamba unakuja kanisani kila siku na hapa umekuja kanisani, tunamsifu Mungu, tunafanya vitu mbalimbali, lakini unasikia masikioni mwako ujumbe unaosema kwamba utukufu wa Mungu umeondoka. Wana wa Israeli walitembea na Mungu kwa miaka mingi sana, tangu Mungu alivyowatoa Misri kuwapeleka Kanaani. Walimuona Mungu katika nguvu ya hali ya juu. Mungu alianza kuonesha udhihirisho wa hali ya juu tangu alipokuwa Misri. Alimpiga Farao kwa mapigo 10 mazito ambayo hawajawahi kuyaona tangu. Aliwaongoza jangwani akiwalisha kwa mana, aliwafunika kwa wingu mchana, aliwasimamishia nguo ya moto usiku wasione baridi. Mambo mengi yakatendeka kwa wana wa Israeli. Kila vita waliopigana wana wa Israeli walikuwa wanashinda. Kila kitu walichokuwa wanakifanya wana wa Israeli walikuwa wanashinda, kwa sababu Mungu alikuwa pamoja nao. Wakati Mungu anamtumia Musa kuwaongoza wana wa Israeli, alimpa maelekezo mengi. Moja kati ya maelekezo akamwambia Musa atengeneze sanduku, na lile sanduku liliitwa sanduku la agano. Sanduku lile lilikuwa linamaanisha ya kwamba Mungu anakaa katikati ya watu wake kama alivyokuwa anaahidi. Alisema ya kwamba ataketi pamoja na watu wake. Na lile sanduku lilikuwa linawakilisha uwepo wake Mungu katikati ya wana wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe sana. Lile sanduku lilikuwa linawakilisha kwamba mimi niko pamoja na nyie. Wana wa Israeli walitembea katika nguvu ile. Walipoliona sanduku la agano walianguka chini kwa hofu. Na ni kweli sanduku la agano lilikuwa na nguvu sana sana sana. Halikuwa linashikwa kirahisi rahisi. Halikuwa linaguswa kirahisi rahisi. Lilikuwa ni sanduku takatifu ambalo ukijichanganya ukaligusa kwa namna isiyostahili ni msiba wako, unakufa. Lilikuwa ni sanduku lenye nguvu ya hali ya juu. Lakini miaka ikaenda, Musa akafariki. Akaja Joshua akawaongoza wana wa Israeli, naye Joshua kipindi chake kikapita na yeye akafariki. Wana wa Israeli wakaongozwa na waamuzi. Waamuzi wakawaongoza katika kipindi kile. Ikaja kipindi cha wana wa Israeli kuwa chini ya kuhani Eli. Ni habari ambazo umezisikia mara nyingi na unazifahamu. As long as wewe umeokoka na unampenda Yesu na unasoma Biblia, amen. Unafahamu vizuri kwa habari hizi. Lakini Eli alijitahidi sana kutembea na Mungu na kumpendeza Mungu. Lakini kitu kimoja ambacho Eli hakufanikiwa kukifanya ni kwa habari ya watoto wake. Naomba pianisti tafadhali. Ni kwa habari ya watoto wake. Eli hakuwa na malezi yaliyonyooka vizuri kwa watoto wake. Hakuweza kuwafundisha watoto wake katika njia na misingi imara. Alijitahidi mahali fulani alipoona mambo yameharibika, lakini alikuwa amechelewa sana. Wana wa Eli, Finehasi, wakamtenda Mungu dhambi. Wakafanya mambo yasiyompendeza Mungu. Wakawatenda watakatifu wa Mungu mambo yasiyofaa. Mungu akadhamiria kuangamiza wana wa Eli. Akadhamiria kuangamiza wana wa Eli wasiwepo, kumuondolea Eli ukuhani wake. Siku zikaenda, Eli akawaambia watoto wake, mnafanya mambo mabaya juu ya watu wa Mungu. Hamkutenda vyema juu ya watu wa Mungu. Alisikia habari chafu za watoto wake. Watoto wake walikuwa wanazini na watu waliokuwa wanafanya huduma kanisani, waliokuwa wanafanya huduma hekaluni, watu waliokuwa ni wahudumu, kwa mfano wanaofanya usafi, wanaopamba madhabahu. Watoto wa Eli walikuwa wanawachukua wanawake wale na kulala nao. Walifanya mambo maovu, maovu, maovu. Na Mungu Akadhamiria kuangamiza wana wa Eli. Ikatokea wakati fulani katika sura ile ya 4, ikatokea vita baina ya wana wa Israeli na Wafilisti. Vita ikapiganwa, wana wa Eli wakawa ni moja kati ya watu wanaoenda kupigana katika ile vita. Wana wa Israeli wakajipanga kama kawaida, wakiona ya kwamba sisi tunakwenda kupigana na tutashinda, kama ilivyo kawaida yao kwamba walikuwa wakipigana na wakishinda. Siku hiyo wakasimama wana wa Israeli kwa ajili ya kufanya vita na Wafilisti. Walipokuwa wakifanya vita ile, wana wa Israeli wakapigwa sana, kitu ambacho hawakukizoea. Wakapigwa kiasi cha kukimbia mbele ya adui zao. Wana wa Israeli ilikuwa ni mwiko kukimbia mbele ya adui, ni mwiko. Siku zote adui zao walikuwa wakikimbia mbele yao, kwa sababu walikuwa na nguvu wakati wakipigana, walikuwa na uwezo usio wa kawaida. Adui zao waliwaogopa kwa hali isiyo ya kawaida. Ninakumbuka wakati wanatolewa Misri, wale watu walivyokuwa wakiwaona wakaogopa, wakasema wana nguvu kama za nyati, wametoka jangwani, wana nguvu kama za nyati, ni nani wa kuwazuia? Kiasi kwamba mtu anaitwa ili awalaani, anajikuta haelewi anachokifanya. Baada ya kuwalaani wana wa Israeli anawabariki, kwa sababu ya ile nguvu ambayo wana wa Israeli walikuwa wanatembea nayo, nguvu ya Mungu ambayo ilikuwa pamoja na wana wa Israeli, ambayo nguvu hiyo ilikuwa inawakilishwa na uwepo wa sanduku la agano pamoja nao. Bwana Yesu asifiwe sana. Walipokuwa wakipigana vita ile pamoja na Wafilisti, wana wa Israeli wakapigwa kichapo ambacho hawajawahi kuona, wakakimbia mbele ya adui zao. Wakaona hiki ni nini? Mbona tunapigwa? Sasa ngoja twende tukachukue sanduku la agano tuje nalo vitani. Wakalichukua sanduku la agano wakalibeba na kwenda nalo vitani. Walipofika vitani, Wafilisti wakaogopa, wakasema ni kitu gani hiki? Wakapiga kelele kubwa sana wana wa Israeli, wakilia mbele za Mungu kwa sababu sanduku la agano limekuja. Wanamlilia Bwana ili apate kuwasaidia katika vita waliokuwa nayo. Cha ajabu ni kwamba walipigwa wakiwa na sanduku la agano vitani. Walipigwa wana wa Israeli wakiwa na sanduku lao la agano. Sio kwamba liko hekaluni, wamelibeba sanduku la agano wameenda nalo vitani, lakini bado wakapigwa. Zaidi ya kupigwa na sanduku la agano likachukuliwa. Sanduku la agano likachukuliwa na kwenda kufanyiwa kejeli mbele ya miungu ya Wafilisti, mbele ya Dagoni. Sanduku la agano limewekwa mbele ya Dagoni. Lakini tunaona anaendelea anasema ya kwamba mtu mmoja akafanikiwa kuchoropoka katika ile vita, akakimbia mpaka mjini. Alipofika akawaambia watu wa mji ule mambo yaliyotokea vitani. Watu wakalia wakaomboleza, ni nini hiki kimetokea? Hatujawahi kupigwa sisi, hatujawahi kuuliwa kiasi hiki, ndugu zetu na majeshi yetu hayajawahi kufanyiwa unyama wa kiasi hiki. Wakalia wakaomboleza. Wakati huo Eli alikuwa ni mzee sana, alikuwa amekaa katika kiti chake akisubiri habari za ushindi. Nina uhakika kabisa kwamba Eli alikuwa anasubiri aletewe habari ya kwamba tumepigana vita na tumeshinda, Bwana ametupigania. Oh, haleluya! Hicho ndicho Eli alikuwa anakisubiri. Lakini Eli aliposikia kilio akauliza ni nini hiki kimetokea? Mara yule mjumbe akamkimbilia Eli na kumwambia kwamba ni mimi peke yangu niliyetoka kule vitani, nami nimekuja kukupa taarifa ya kwamba tumepigwa wana wa Israeli. Wana wa Israeli wameuliwa na wengine wamekimbilia mahema yao kujificha. Zaidi ya yote, na wale watoto wako wawili nao pia wameuliwa. Zaidi ya yote, sanduku la agano limechukuliwa. Sanduku la agano ambalo lilikuwa linaonesha kwamba nguvu ya Mungu iko pamoja nao. Sanduku la agano ambalo lilikuwa linawakilisha ya kwamba Mungu yuko pamoja nao limeondoka. Eli aliposikia habari zile, aliposikia habari za watoto wake hakushtuka, maana alikuwa anajua kabisa Mungu alishamsemesha. Hakushtuka. Lakini aliposikia habari la sanduku la agano, Moyo wake ukaumia. Eli akaanguka katika kiti chake. Biblia inasema akavunjika shingo akafa. Mkwe wake Eli ambaye alikuwa ni mke wake na mwanae kati ya wale watoto wake waliokufa vitani, alikuwa ni mjamzito. Alipozisikia tu zile habari, uchungu ukamshika, akazaa mtoto. Alipokuwa katika hali ya kufa, anaendea kufa, watu wakamletea mtoto wake wakitarajia kwamba atafurahi, umezaa mtoto wa kiume. Akamtazama, akamuita jina lake Ikabodi. Mwambie rafiki yako tena, Ikabodi. Mwambie mtoto Ikabodi amezaliwa. Akajaribu kuonesha maana ya neno Ikabodi. Jina alilompa mtoto wake lilikuwa lina maana gani? Akasema kwa maana utukufu wa Mungu umeondoka, kwa sababu sanduku la agano limechukuliwa. Hivyo ndivyo tulivyo kanisa la leo. Kanisa letu vijana, utukufu wa Mungu umeondoka. Utukufu wa Mungu hatuoni. Tukizisoma habari za Mungu, mambo aliyoyatenda zamani, aliyoyatenda kwa wazee wetu ambao tunawajua kabisa, lakini siku hizi hatuyaoni. Siku hizi hatuzioni ishara, hatuoni matendo makuu ya Mungu yakidhihirika ndani ya kanisa. Kuna vitu tunavitamani hatuvioni. Ni kwa sababu gani? Mtoto Ikabodi amezaliwa. Ikabodi amezaliwa ndani ya kanisa. Ikabodi amezaliwa ndani ya kizazi chetu. Ikabodi amezaliwa ndani ya kizazi chetu. Utukufu wa Mungu umeondoka. Chanzo cha hayo yote ni makosa ya wana wa Eli. Wana wa Eli walimtenda Mungu dhambi, wakafanya mambo yasiyofaa mbele za Mungu. Utukufu wa Mungu ukaondoka. Nilipokuwa nikitafakari kwa ajili ya jambo hili, nikawa ninahisi maumivu sana moyoni mwangu kwa habari ya kizazi tulicho nacho, kwa habari ya kanisa la leo, jinsi ambavyo tuna struggle. We live in the scarcity of God's power. Tunaishi kwenye kipindi ambacho kuna uhaba wa nguvu za Mungu. Kuna uhaba wa nguvu za Mungu. Lakini ngoja nikwambie kitu kimoja. Wana wa Israeli walipigwa pamoja na sanduku la agano, na sanduku la agano likachukuliwa. Lakini cha ajabu, Biblia inasema ya kwamba Wafilisti walipolichukua lile sanduku, wakaenda wakaliweka mbele ya Dagoni. Wakaenda wakajaribu kupambanisha kati ya nguvu ya sanduku la agano na nguvu ya Dagoni miungu yao. Walipoamka asubuhi wakajikuta Dagoni ameanguka, miungu yao imepasuka pasuka vipande vipande. Ni kuonesha ya kwamba Mungu bado ana nguvu. Mungu hajaishiwa nguvu, nguvu za Mungu ziko pale pale. Japokuwa wana wa Israeli walipigwa na sanduku la agano likiwepo, haikumaanisha kwamba Mungu amechuja. Haikumaanisha kwamba nguvu za Mungu zimeisha. Haikumaanisha kwamba nguvu za Mungu zimepungua. Mungu ni yeye yule jana, leo na hata milele. Tatizo liko kwetu sisi. Tatizo liko kwetu sisi. Tatizo liko kwetu sisi. Nguvu ya Mungu haipo, sio kwa sababu ya Mungu, ni kwa sababu yetu sisi. Hii hali tulio nayo, hali ya ukame wa nguvu za Mungu, sio kwa sababu Mungu ameishiwa. Anasema ya kwamba yeye ndiye Alfa na Omega. Yeye ni mwanzo na ni mwisho. Nguvu zake ni zile zile jana, leo na milele. Lakini shida iko kwetu. Katikati yetu Ikabodi amezaliwa. Katikati ya kanisa la Mungu Ikabodi amezaliwa. Yapo mambo mengi na unayafahamu ambayo kwako yamesimama kama Ikabodi, ambayo mengi hayo ndiyo yanayozaa hali ya kutokuwa na nguvu za Mungu. Wewe mwenyewe unajua ndani yako ukame ulio nao. Najua ninazungumza na mtu mahali hapa. Najua neno la Mungu ni kama mvua, haianguki nchi bure. Kuna mtu ambaye anahusika na mtu huyo ni wewe. Usije ukakaa na kusema ya kwamba mimi niko vizuri. Kama ungekuwa vizuri basi tungeona mambo yakitendeka ndani ya kanisa.
Tungeona udhihirisho, tungeona mambo makubwa ya Mungu yakifanyika. Tungeona jamii ikijua ya kwamba mambo yote yanawezekana hayawezekani kwa watu wote. Mambo hayawezekani kwa watu wote, lakini ukienda kwa watu waliookoka yanawezekana, kwa sababu nguvu za Mungu ziko pamoja nao. Uwepo wa Mungu uko pamoja nao. Mamlaka ya kimungu iko pamoja nao. Kama vile ambavyo wana wa Israeli walikuwa wakiogopwa na watu. Watu waliposimama mbele ya wana wa Israeli walikuwa wanatetemeka kwa sababu ya ile nguvu ambayo ilikuwa pamoja na wana wa Israeli. Ndio hiyo nguvu ilitakiwa na sisi tuwe nayo. Ndio hiyo nguvu ambayo kanisa la sasa ilitakiwa iwe nayo, kwamba wewe unaposimama katikati ya jamii watu wanajua kuna mlokole pale, kuna mtu ambaye sio wa kawaida. Lakini hatuko hivyo kwa sababu Ikabodi amezaliwa ndani yetu. Nilikuwa ninasoma habari za Musa, nikawa najiuliza, Musa anamwambia Mungu, kama uwepo wako hautakwenda pamoja nasi usitutoe hapa. Nikawa ninatafakari, hiki hakikuwa kiburi. Musa sio kwamba alikuwa anafanya kama kiburi mbele za Mungu. Wewe unamwambia Mungu, kama hutaenda pamoja nasi niache tu, niache nibaki hapa. Lakini nikaelewa Musa alikuwa anatia msisitizo, akijua ya kwamba pasipo nguvu zako Mungu hakuna kitu ambacho tunaweza kukifanya. Mungu akamwambia, nitakupa malaika, malaika ataenda pamoja na nyie. Akamwambia, sitaki malaika, ninautaka uwepo wako. Musa alikataa malaika. Musa alikataa kupewa malaika kama kiongozi wao. Alichokitaka ni uwepo wa Mungu kwenda pamoja naye. Mungu anamwambia, sawa Musa, nimekuelewa, mimi nitakwenda pamoja na wewe. Bado Musa hajaridhika, anamwambia kama uwepo wako hautakwenda pamoja nasi, usitutoe hapa. Anasisitiza mara mbili mbili Musa, akijua ya kwamba uwepo wa Mungu ndio kitu pekee kinachoweza kumfikisha pale ambapo anataka kufikia. Uwepo wa Mungu ndio unaoweza kumfikisha kwenye destiny, ndio unaoweza kuwapitisha jangwani na kuwafikisha Kanaani. Uwepo wa Mungu. Mungu akakubali. Musa wakati anajenga hoja zake ya kutaka kwamba Mungu aende pamoja naye, akamwambia Mungu ya kwamba kwani ni nini kitakachotutofautisha na watu wengine? Hebu fikiria, Musa anachokitaka, uwepo wa Mungu anaoutaka Musa ni ili yeye atofautishwe na wengine, ni ili wana wa Israeli watofautishwe na watu wengine. Kizazi chetu, kizazi chetu, kizazi chetu, hatuna utofauti na watu wengine, hatuna utofauti na dunia. Mtu wa dunia akisimamishwa hapa na mtu waliokoka akasimamishwa hapa, there is no difference, the same. Hakuna utofauti. Ni kwa sababu uwepo wa Mungu hauko pamoja nasi. Ni kwa sababu Ikabodi amezaliwa ndani yetu. Ni kwa sababu Ikabodi amezaliwa ndani yetu. Nguvu ya Mungu haiko pamoja nasi. Uwepo wa Mungu hauko pamoja nasi. Kile kitu ambacho kilitakiwa kitutofautishe kati ya ujana wetu na ujana wa watu wengine hakipo. Na sisi vijana wa siku hizi tunavaa suruali humu. Na sisi vijana wa siku hizi matusi ni kitu cha kawaida. Halafu siku ya Jumapili tunabeba Bible na sisi tunaingia kanisani. Halafu tukifika kanisani tunatarajia kuiona nguvu ya Mungu. Tunatarajia kuhudumiwa. Never on earth. Haiwezi ikatokea kamwe. Nguvu ya Mungu inakaa mahali pasafi. Wana wa Eli walipomtenda Mungu maovu, Mungu akawaacha. Sanduku la agano likachukuliwa. Sanduku ambalo lilikuwa likiwakilisha nguvu ya Mungu likachukuliwa mikononi mwa wana wa Israeli, ikimaanisha ya kwamba nguvu ya Mungu imeondoka katikati ya Israeli. Wakati ninafika mahali hapa, nilipokaa hapa nikasikiliza somo ambalo lilikuwa linafundishwa. Nilikuwa nimekaa hapa, kuna mtu pengine alikuwa ananiona, nilikuwa ninacheka. Kwa sababu kitu ambacho nimekikuta kinafundishwa ni kitu ambacho Mungu alinisemesha pia nikizungumze siku ya leo, kwa habari ya roho ya mazoea. Nikashangaa sana. Nikasema, au Mungu hajakusudia hichi kitu nikiseme?
Wakati anaendelea akasema kwamba mchungaji anatufundisha kila siku ya kwamba kitu cha Mungu lazima kirudiwe rudiwe. Hata sisi tunafundisha wanafunzi alafu tunawafanyia marudio. Na mimi nitarudia kwa sababu ni kitu cha kimungu na Mungu amekikusudia ili upate kupona. Yapo mambo mengi ambayo yanapelekea kuzaliwa kwa Ikabodi katika maisha yetu. Yapo mambo mengi na unayafahamu. Dhambi ni kitu cha kwanza. Dhambi zinazojulikana, uzinzi, uasherati, mambo yote machafu ambayo unayafahamu kwamba ni dhambi, yanautoa uwepo wa Mungu ndani yetu, yanapelekea kuzaliwa kwa Ikabodi katika maisha yetu. Lakini kitu kingine ambacho kinapelekea kuzaliwa kwa Ikabodi katika kanisa ni kiburi, kujiinua. Kujiinua kumekuwa ni kitu kimojawapo ambacho kinasababisha nguvu ya Mungu inatoka ndani ya kanisa. Umeimba mara moja watu wakabarikiwa. Umehubiri mara moja watu wakabarikiwa. Umeweka mkono mara moja juu ya mgonjwa akapokea uponyaji. Unaanza kujiinua. Kiburi kinaingia ndani yako. Umefunga tatu kavu, alikuwa anasema Mwalimu Elisha. Anasema umefunga tatu kavu, tukitangaza maombi ya masaa 12 unasema maombi ya watoto haya, maombi ya Sunday school. Unahisi kwamba kiburi kimeanza kuingia ndani yako. Kiburi kinazalisha Ikabodi ndani ya kanisa. Umeweka mkono juu ya mtu anayeumwa akapokea uponyaji, basi sasa wewe unatembea kama mponyaji sasa. Yaani ukitembea hivi tayari wewe ushakuwa mponyaji. Yaani ukipita hivi unatamani, ukipita hivi unasikilizia, hakuna kapepo kanako furukuta hapa. Nina nguvu za Mungu. Kiburi. Mungu hatembei na wenye kiburi. Biblia inasema kwamba Mungu huwashusha wenye kiburi. Mungu huwashusha wenye kiburi. Anasema katika kitabu cha Isaya ya kwamba mtu huyu ndiye nitakayemtazama, mtu mnyonge atetemekaye asikiapo neno langu. Huyo ndiye mtu ambaye Mungu anamtazama. Mtu ambaye Mungu anamtazama ni mtu anayetetemeka anaposikia neno la Mungu. Ni mtu mnyonge, mwenye moyo uliopondeka, mtu asiyejiinua. Kiburi inaondoa utukufu wa Mungu. Kitu kingine kinachoondoa utukufu wa Mungu ni hicho ambacho nitakwenda kustiki hapo: roho ya mazoea. Roho ya mazoea. Roho ya mazoea imeharibu kanisa kwa kiwango kikubwa sana. Sana, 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 sana. Roho ya mazoea imechukua sehemu kubwa ya kanisa. Akasema ya kwamba roho ya mazoea inawapata watu ambao wameanza kupiga hatua. Roho ya mazoea haimkamati mtu anayeanza, inawakamata watu ambao wameshaanza kuloea kwenye wokovu. Ndio maana watu wengi wanaoanguka ni watu ambao wanamjua Mungu vizuri, ni watu ambao ni wa kuaminika makanisani, kwa sababu hao watu wameruhusu roho ya mazoea kuchukua nafasi katika maisha yao. Wameruhusu mazoea kuchukua nafasi. Kuna watu wanazoea huduma. Wewe ni muimbaji, lakini uimbaji wako umeuchukulia kimazoea mazoea. You don't take time to pray. You don't take time to read the word of God. Hauchukui muda kusoma neno la Mungu. Huchukui muda kuomba. Umezoea huduma unayoifanya. Kuna watu wamezoea madhabahu, akisikia utasimama madhabahuni kwake ni kitu cha kawaida sana. Nimeshahubiri sana. Hachukulii kitu cha mzigo kimfanye anyenyekee mbele za Bwana kwa kutetemeka na kuomba. Amechukulia katika hali ya mazoea. At the end of the day huyu mtu ni wakufa, ni wakufa, ni wakufa. Nina uhakika hata wana wa Eli kabla ya kuanza kufanya vitu walivyofanya, walianza na roho ya mazoea ndani yao. Wakachukulia kwamba kanisani mbona ni kitu cha kawaida sana. Hawa watu wanaoingia na kufanya fanya usafi na kupamba pamba, hawa wote ni wa kwetu. Walianza na roho ya mazoea. Roho ya mazoea inatuharibia kanisa, watu wa Mungu. Roho ya mazoea imeharibu kanisa. Nilikuwa nimeweka kabisa kwenye notebook yangu kwa habari za Samsoni, zikasemwa hapa.
Samsoni, kabla ya Mungu kumwacha, Samsoni alianza kuingiwa na mazoea ndani yake. Samsoni akaona ya kwamba nitakaposimama nikajinyoosha tu, nguvu zinakuja, ninaenda ninapigana na ninashinda. Lakini Samsoni hakujua kwamba Ikabodi amezaliwa ndani yake. Pengine ni wewe pia umechukulia hali ya kawaida kwamba mimi ni praise team, nitakaposhika mic, nitakapokuwa ninaimba, mimi ni mhubiri, nitakapokuwa ninahubiri kama kawaida watu watabarikiwa. Na ni kweli tunabarikiwa. Ni kweli tunabarikiwa. Unapohubiri tunabarikiwa. Unaponena kwa lugha mambo yananyoka hivi. Lakini una hali ya mazoea ndani yako. Hiyo hali ya mazoea nakwambia inakuelekeza kwenye msiba wa huduma yako. Unaelekeza msiba wako, kwa sababu kama vile Samsoni alivyokuwa akifanya, alikuwa kila siku akijinyosha, akiona kwamba ni kitu cha kawaida. Kuna siku ilifika akajinyosha na hakuna kitu kilichotokea. Kuna wakati ulifika Mungu akamwacha. Alipojinyoosha Samsoni hakuna nguvu iliyofika. Matokeo yake Samsoni akatobolewa macho. Samsoni mnaziri wa Bwana akatobolewa macho. Samsoni akachukuliwa kwenda kucheza mbele ya Dagoni, miungu ya Wafilisti. Mtu ambaye alikuwa akiwapiga Wafilisti, aliwaua Wafilisti wengi sana. Wafilisti walikuwa wanamuogopa, lakini kwa sababu nguvu imeondoka ndani yake iliyosababishwa na hali ya mazoea, Samsoni akajikuta ameangukia katika mikono ya adui zake. Matokeo yake Samsoni, alisema mwalimu kwamba Samsoni hakutimiza kusudi, japokuwa aliua wengi katika siku ile anapokufa, lakini sio kwamba lile ndo lilokuwa kusudi la Mungu. Wapo watu wengi ambao nitakuonesha hapa, nitakuonesha baadhi yao ambao waliingiwa na roho ya mazoea na matokeo yao yalikuwa mabaya. Roho ya mazoea ilipoingia tu ndani yao, kilichotokea Ikabodi akazaliwa ndani yao. Ikabodi alipozaliwa ndani yao, ikawa ni msiba wao. Ukisoma kitabu cha Danieli sura ya 5 kuanzia mstari wa 25 mpaka 31, utaona habari za mfalme Belshaza. Belshaza alimzoea Mungu. Belshaza alimzoea Mungu, halafu hakujifunza hata kwa baba yake. Hakujifunza hata kwa baba yake. Baba yake alikuwa mfalme na yeye akamzoea Mungu. Alipomzoea Mungu, kilichotokea ni kwamba Mungu akamfanya aonekane kama mnyama. Watu wakaja wakamfukuza Belshaza, wakamfukuza baba yake Belshaza. Wakamfukuza katika kiti cha ufalme, akaenda akakaa msituni huko. Miaka takriban 7 amekaa msituni, hana anachokifanya. Manyoya yanamtoka, amekuwa kama mnyama. Halafu sasa watu baadaye ndo wanakumbuka, kuna mfalme alikuwa akituongoza, hebu tuende tukamtafute. Baba yake Belshaza alikuwa amemzoea Mungu. Halafu Belshaza na yeye anazaliwa, anaonesha hali ya kumzoea Mungu. Ametembea katika namna ya kufanikiwa. Akaamua siku moja awafanyie karamu watumishi wake, majemedali wake, marafiki zake, pamoja na wake zake. Anafanya karamu kubwa usiku ule, akaagiza vyombo vya hekalu viletwe, vyombo vya madhabahuni viletwe, atumie pale. Akavinywea vyombo vya madhabahuni, vikombe vya dhahabu ambavyo ni sadaka mbele za Mungu, yeye akavichukua, anawekea divai, anakunywa pamoja na marafiki zake, wanagonga cheers. Kilichotokea kwa Belshaza, amekaa anaona mkono unaandika, kiganja tu cha mkono kinaandika ukutani, mene mene tekeli na peresi. Anasema kwamba ufalme wako umepimwa, umeonekana ya kwamba umepunguka, na ufalme wako umesambaratishwa. Akamuita Danieli. Danieli ndiye akatoa tafsiri ya maneno yale. Baada ya kusikia maneno yale, Belshaza usiku ule ule akafa. Belshaza akafa. Kumzoea Mungu kunazalisha Ikabodi katika maisha yetu. Roho ya mazoea inamzalisha Ikabodi ndani ya maisha yetu. Wapo watu wengi ambao ukiwaangalia jinsi ambavyo wamekuwa wakienda na Mungu, Halafu baadaye wakageuka wakaingiwa na mazoea, Mungu aliwaacha. Ukisoma kitabu cha Mambo ya Nyakati, Mambo ya Nyakati wa kwanza kuanzia sura ya 14, utaona kwa habari ya mfalme mmoja aliyeinuka, alikuwa anaitwa Asa. Asa alitembea na Mungu, alitembea vizuri sana na Mungu. Mungu akamtumia Asa. Mambo yalikuwa yanamnyokea Asa. Alichukua kiti cha ufalme kwa baba yake, akiwa baba yake ameharibu Israeli. Miungu iko mingi sana Israeli. Baba yake aliruhusu watu wakasimamisha miungu, wakasimamisha masanamu. Hata mama yake Asa alikuwa anaabudu sanamu. Lakini Asa alipoingia katika madaraka, akanyoosha mambo, akaharibu miungu yote, akaharibu kila namna ambayo ilikuwa haimpendezi Mungu. Miaka ikaenda, siku zikaenda, miaka ikasonga. Biblia inasema kwamba Asa akastarehe, hakukuwa na vita juu ya Israeli. Mungu akamstarehesha Asa kwa sababu alimpendeza. Lakini miaka ilivyoenda, Asa akaingiwa na roho ya mazoea. Akaingiwa na roho ya mazoea. Asa akaanza kuona kwamba Mungu si kitu. Mungu anamtuma mjumbe kwa Asa. Anamwambia Asa juu ya mambo ya kufanya. Asa alimkosea Mungu juu ya jambo fulani. Alimtegemea mwanadamu, alimtegemea mfalme fulani. Mungu akamtuma mjumbe akamwambia Asa, kwa sababu umemtegemea mwanadamu, mimi nitafanya 1 2 3. Asa kwa kiburi na mazoea ya kwamba nimetembea na Mungu kwa muda mrefu, akamchukua yule nabii akamweka gerezani. Hapo hapo mazoea yakamzalisha Ikabodi katikati ya ufalme wa Asa. Ikabodi akazaliwa na nguvu ya Mungu ikaondoka. Badala yake Asa alikufa akiwa amezungukwa na waganga. Mpaka Asa anafikia level ya kufa kwake, waganga ndio wanaomwagua Asa. Ameshamwacha Mungu zamani, hayuko na Mungu zamani. Mungu kashaondoka ndani yake kitambo sana, kwa sababu alianza kwenye mazoea. Ikabodi, mazoea plus Ikabodi. Mazoea is equal to Ikabodi. Mazoea yanamzalisha Ikabodi katikati ya kanisa. Na hicho ndicho kinachotuumiza, ndicho kinachowaumiza wachungaji. Wachungaji wakikaa wanafikiria, tunafanya 1 2 3, mbona hatuoni matokeo? Watu wamezoea mpaka maombi. Yaani maombi yanafanyika, lakini watu wameshazoea maombi, wameona maombi ni kitu cha kawaida. Ibada, umeona kwamba ibada, I will go and back home. Nitaenda ibadani na nitatoka, nitaenda nyumbani, mambo yataendelea. Ndio maana huoni umuhimu wa kuweka mazingira yako ya ndani vizuri. Huoni umuhimu wa kujitakasa. Huoni umuhimu wa kuwa safi wakati unaenda ibadani. You don't see. Unaona ni kawaida kwa sababu umeshazoea. Ule ni mlango tu na lile ni jengo. Nitaingia halafu nitatoka. Kwa sababu ya mazoea. Umezoea ibada. Ibada kwako kimekuwa ni kitu cha kawaida. Yanapotangazwa maombi, hata ukifunga haufungi kwa sababu unataka kumuona Mungu. Umechukulia ni kitu cha kawaida. Tumeshazoea kufunga sana. Tumeshazoea kufanya kitu 1 2 3, wala hamna tatizo. Nitafanya tu hata nikiwa siko kwenye hali ya utakatifu. Mazoea yanaua kanisa. Mazoea yanaua huduma. Huduma za watu wengi zimekufa kwa sababu ya roho ya mazoea. Watu wengi wameingiliwa na Ikabodi katika huduma zao kwa sababu ya mazoea. Mtu alikuwa mhubiri mzuri, ameanza kwa roho, akihubiri mambo yanafanyika. Alikuwa ni mwalimu mzuri, mambo yanafanyika. Alikuwa ni muombaji mzuri, mambo yanafanyika. Alikuwa ni mwimbaji mzuri, akiimba tunaona vitu vinafanyika. Lakini baada ya kuingiza roho ya mazoea, baada ya kujihisi namna fulani, kuona kwamba nipo katika lenki fulani ya kumjua Mungu, kuona kabisa ya kwamba kwenye ile kabineti ya Mungu na mimi nadhani kuna kiti changu pale. Mazoea yamemuingia mtu. Kinachoendelea, Ikabodi anazaliwa na huduma inakufa. Tumeona wangapi? Ni wangapi ambao tumeona wanaanza vizuri, wanaishia vibaya? Kwa sababu Ikabodi anazaliwa ndani yao akianza na hali ya mazoea katika maisha yao. Hali ya mazoea ina madhara makubwa sana katika kiroho cha mwamini.
Hali ya mazoea inaua. Hali ya mazoea inaondoa utukufu wa Mungu. Hali ya mazoea inaondoa utukufu wa Mungu katika maisha ya mtu. Jinsi hali ya mazoea inavyoondoa utukufu wa Mungu. Cha kwanza, hali ya mazoea hiyo hiyo inaleta kiburi. Mazoea hayo hayo yanaleta kiburi. Unaanza kuona ya kwamba niko vizuri, sina tatizo, mimi niko kwenye lenki fulani. Kuna mtu ambaye hata tunapozungumza haya, tunapozungumza habari za IKABODI, yeye ndani yake anasema that is not mine, hilo sio la kwangu. Yaani tayari ndani yake ameshaandika kwamba it's not concerning. Shaona kiburi. Hali ya mazoea imemtengenezea huyu mtu kiburi ndani yake kama kile cha Belshaza. Hali ya mazoea inapelekea kukataa maonyo. Hali ya mazoea inapelekea mtu kukataa maonyo. Eli aliwaambia watoto wake, wanangu, msifanye hiki. Nimesikia mambo mengi mabaya mnayoyafanya kwa watu wa Mungu, acheni. Lakini kwa sababu wana wa Eli walichukulia kawaida, walikuwa wanacheza katika nyumba ya Mungu. Nyumba ya Mungu ndio waliokulia tangu wakiwa watoto mpaka wanakuwa watu wazima. Hawakuona kwamba ni shida. Hali ya mazoea, hata walipoambiwa hawakuwa wanaelewa, hawakuyapokea maonyo. Mwisho wa siku kilichotokea ni msiba. Mwisho wa siku wakaponza Israeli wote. Hali ya mazoea inapelekea kuto kufuata maelekezo. Hali ya mazoea inapelekea mtu kuto kufuata maelekezo. Yaani mtu ambaye ameshazoea kitu, ukimwelekeza fanya 1 2 3, yeye anaona kwamba mimi hiki kitu nimekifanya kwa muda mrefu, ninaweza nikafanya 1 2 3 alafu matokeo yakatokea. Ni kweli. Unaoneshwa njia hii, we una shortcut yako, sawa, utafika sawa, tutayaona matokeo. Lakini nini kitakachotokea baada ya hiyo hali kujengeka ndani yako, baada ya hiyo hali kuzaa, kuota mizizi ndani yako? Kitakachotokea ni kufa. Ngoja nikupe mfano wa mtu mmoja, Musa. Musa alitembea na Mungu kwa viwango vya juu sana, kiasi cha Mungu kumuita Musa ni rafiki yangu. Musa ni rafiki yangu. Kwa habari ya nyie nitazungumza na nyie kwa maono, nitazungumza na nyie kwa ndoto, lakini kwa habari ya mtumishi wangu Musa nitasema naye ana kwa ana. God of instructions. Mungu wa maelekezo. Mungu ni Mungu wa maelekezo. Anatoa maelekezo, na anapoyatoa maelekezo, anachokitaka ni maelekezo yafuatwe. Haijalishi ni wrong way, haijalishi ni njia ndefu ambayo anakuonesha, lakini anachokitaka yeye maelekezo yake yafuatwe. Mungu wa maelekezo. Mazoea yanaondoa, yanakufanya unaona kwamba maelekezo haya 1 2 3, mchungaji ananielekeza mimi juu ya namna ya kufundisha. Mbona nimefundisha mara nyingi miaka mingi? Mchungaji ananielekeza juu ya namna ya kuimba. Mbona nimefanya hivyo kwa muda mrefu? Hebu ngoja, unakaa unaimba, unakaa unafundisha, tunaona vitu vinatokea, tunaona mambo, lakini at the end of the day, hiyo hali ya kutokupokea maelekezo ambayo imetokana na mazoea uliyoyajenga ndani yako, kuzoea kwamba hiki kitu nimekifanya kwa muda mrefu, hiyo hali inakwenda kumzaa IKABODI, na mwisho wa siku ni msiba katika kiroho chako. Mwisho wa siku ni msiba katika huduma yako. Mwisho wa siku ni msiba katika familia yako. Musa alitembea na Mungu, nguvu za Mungu zikadhihirika. Ulishawahi kuona mtu kwenye kizazi hiki ambaye akipita hivi watu wanajificha, watu wanamuogopa? Yaani Musa alikuwa ameuonja utukufu wa Mungu kiasi kwamba akipita hivi katikati ya wana wa Israeli wanakimbia, wanamuogopa, kama vile walivyomuogopa Mungu alipokuwa anashuka kwenye mlima Sinai. Hivyo hivyo walikuwa wanamuogopa Musa. Alikuwa na utisho wa hali ya juu, alikuwa na nguvu isiyo ya kawaida. Lakini ukafika wakati fulani Musa akapewa maelekezo fulani na Mungu. Wana wa Israeli wamemlalamikia Musa. Musa, 1 2 3, tunakufa kwa kiu Musa. Musa akaingia katika hema akamuomba Mungu.
Mungu akamwambia Musa, usinilalamikie, nenda kauambie mwamba utoe maji. Mungu akamwambia Musa, kauambie mwamba utoe maji. Hebu fikiria kuambia mwamba utoe maji. Halafu Musa akatoka kwa hasira, akaenda akaupiga mwamba mara mbili, akaharibu. Akaharibu. Musa alikuwa amezoea, alikuwa kuna hali fulani ya mazoea yalikuwa yanamjia ndani yake. Ametembea na Mungu kwa muda mrefu kiasi kwamba Mungu anampa instruction ya kuambia mwamba, yeye anaupiga. Angalia kilichotokea, maji yakatoka, wana wa Israeli wakanywa, wakaishi. Baada ya hapo Mungu akamchukua Musa, njoo sasa nikuambie rafiki yangu, mimi ni Mungu nisiyejipinga mwenyewe. Nikisema neno langu ni sheria. Ninaposema fanya hivi unafanya. Musa, nimekuambia uambie mwamba, wewe umeupiga mwamba. Hakika Musa, Kanani utaiona ile, hutaingia ng'o. Musa, Kanani huingii. Nina uhakika kwamba Musa alianguka na kugaragara hapo. Mungu, nimetembea na wao watu kwa muda mrefu, kwa nini unaniacha sasa hivi? Mungu, 1 2 3, mbona Mungu unanifanyia hivi? Lakini Mungu alishasema, instructions ya Mungu ni lazima ifuatwe. Musa alivamiwa na mazoea. Musa aliingiwa na mazoea kiasi kwamba Mungu anamuelekeza afanye hiki, yeye anafanya kile. Kwa sababu ya kuongozwa na hisia, Musa ameamua kufuata kitu anachoona ya kwamba ni sahihi. Kabla ya Musa kuambiwa na Mungu raundi hii kwamba uambie mwamba, kuna wakati Mungu kama sikosei alimwambia upige mwamba utatoa maji. Kwa hiyo Musa akatembea na ile ile experience kwamba aha, amesema niuambie mwamba ila amemaanisha ni upige. Ushaona eh? Amemaanisha ni upige vile vile kama zamani. Kilichotokea ni hayo matunda yaliyomtokea Musa. Alikufa kweli. Musa ni mtu tunamsoma mpaka sasa hivi, wana wa Israeli wanaamini kwa habari ya Musa na wanamfuata Musa. Lakini Musa huyo alikufa kwa sababu ya kutokufuata maelekezo. Aliingiwa na kamazoea. Kuna kamazoea fulani kalikuwa kamemuingia Musa. Kuna kahali fulani kakumzoea Mungu kalikuwa kamemuingia Musa. Kilichotokea ni kufa kwake. Hakuifikia destiny. Kuna watu ambao hawatafikia destiny zao. Hawatafikia pale ambapo wametakiwa kufika. Nataka nikuambie hakika ya kwamba Mungu amewaandalia watu mambo makubwa hapa. Kuna vitu vikubwa ambavyo Mungu ameviandaa kwa ajili ya kaka mmoja hapa, kwa ajili ya dada mmoja hapa, kwa ajili ya kijana mmoja, kwa ajili ya baba mmoja. Vitu vikubwa sana. Lakini huyo mtu akianza tu kuonja ile, akianza tu kuonja ule utukufu, akianza tu kuona ile nguvu, Mungu anajaribu kuanza kumleta kwamba mwanangu, ninakokupeleka ni huku, analewa, anaingiwa na mazoea. Kinachotokea ni kufa kwa huyu mtu na kutokulifikia kusudi. Ikabodi. Ikabodi kwenye uzao wetu. Ikabodi in our generation. Ikabodi kwenye uzao wetu. Tunatembea katika kipindi cha uhaba wa nguvu za Mungu. Tunatembea katika kipindi chenye uhaba wa nguvu za Mungu kwa sababu Ikabodi amezaliwa ndani yetu. Hapo ulipo unajua ni mahali gani ambapo Ikabodi amezaliwa. Ni kitu gani kile ambacho kinaifyonza nguvu ya Mungu ndani yangu? Hata nikiwa ninaomba, nikiwa nimepiga magoti ninamuomba Mungu, lakini kuna mahali ambapo nikiondoka panainyonya nguvu ya Mungu ndani yangu. Ninatamani kupiga hatua mbili tatu, ninatamani kusonga mbele, lakini kuna mahali pananyonya nguvu yangu. Hapo ndipo Ikabodi wako alipo. Hapo ndipo Ikabodi wako alipo. Anasema ya kwamba tuiweke pembeni mizigo mizito, tupige mbio kwa saburi. Huyo Ikabodi, na hapo mahali ambapo pamemhifadhi Ikabodi, unatakiwa upaache. Kuna mahali ambapo Mungu anatupeleka kanisa. Kuna mahali ambapo Mungu anataka atupeleke, lakini Ikabodi ni lazima afe kwenye maisha yetu. Ni lazima tuhakikishe kwamba Ikabodi hapati nafasi.
Ikabodi hakui katika maisha yetu. Pengine kweli ameshazaliwa au pengine anaelekea kuzaliwa, lakini neema ya Mungu bado ni kubwa. Nguvu ya Mungu haijaisha, haijachuja. Ikabodi alizaliwa katikati ya wana wa Israeli, utukufu wa Mungu ukaondoka, lakini sanduku la agano halikuchuja nguvu. Nguvu ya Mungu iko pale pale. Nataka nikuambie asubuhi ya leo, nataka nikuambie ya kwamba nguvu ya Mungu iko pale pale. Tatizo liko kwetu, mtumishi wa Bwana. Tatizo liko kwetu, mtumishi wa Bwana. Kuna vitu tunaviomba na hatuvioni. Sio kwamba tatizo liko kwa Mungu, sio kwamba nguvu za Mungu zimeisha. Tatizo liko kwetu. Tutakapojinyenyekesha mbele za Bwana na kumwambia Bwana, tunakuhitaji tena. Bwana, tunaitaka nguvu yako tena. Baba, tunakutamani tena. Nina uhakika ya kwamba atajifunua kwenye kizazi chetu, atafanya mambo ya ajabu yasiyotamkika. Mungu akawaacha wana wa Israeli, lakini siku zikaenda, akaja akachukua Daudi mtumishi wa Bwana. Daudi akawa ndiye mfalme juu ya Israeli. Daudi akarejesha utukufu wa Mungu. Ikabodi akafa katikati ya Israeli. Ikabodi ambaye alikuwa anaashiria kwamba utukufu wa Mungu umeondoka na sanduku la agano limechukuliwa, kuonesha ya kwamba utukufu wa Mungu haupo tena juu ya Israeli. Daudi alipoingia akaurejesha utukufu wa Mungu, sanduku la agano likarudi tena kwa Israeli. Hata sisi ni Daudi wa sasa hivi. Ni kweli kwamba Ikabodi amezaliwa kwa muda mrefu, sanduku la agano tumelipoteza kwa muda mrefu, lakini sasa hivi nataka nikwambie, utakapokubali kujinyenyekesha, utakapokubali kutulia, utakapokubali kunyenyekea, utakapojitoa mzima mzima kwa Bwana, Ikabodi ataondoka, Ikabodi atakufa na utukufu wa Mungu utarudi katika kanisa lake. Mungu bado ana nguvu. Mungu bado ana uwezo wa kutenda. Mungu hajachuja. Mungu ana mamlaka, Mungu ana nguvu. Hata sasa anaweza kutenda. Hata sasa anaweza kufanya, kanisa la Bwana. Hata sasa anaweza kufanya mambo ya ajabu, yale ambayo tumekuwa tukiyasoma, tumekuwa tukiyasikia, hata sasa yanaweza kutendeka, kwa sababu Mungu bado ana nguvu. Ila ni pale ambapo tutakubali kunyenyekea. Tujifunze kwa Daudi mtumishi wa Bwana, ambaye kupitia yeye nguvu ya Mungu ilirudi tena. Kupitia yeye utukufu wa Mungu ulirudi katikati ya Israeli. Daudi alikuwa ana sifa gani? Moja, Daudi alikuwa ni mnyenyekevu. Daudi mtumishi wa Bwana ambaye kupitia yeye utukufu wa Mungu ukarudi tena juu ya Israeli. Sanduku la agano lilirudishwa tena katika kambi ya Waebrania. Cha kwanza alikuwa ni mnyenyekevu. Unyenyekevu, unyenyekevu. Unyenyekevu ni tatizo kubwa kwa watu wa Mungu, hasa wenye huduma kubwa. Unyenyekevu ni changamoto. Watu wanahisi unyenyekevu ni kumwambia nanyenyekea baba, baba, baba. Kumsalimia mtu mtu anahisi kwamba hapa nimemaliza, huu ndio unyenyekevu. Unyenyekevu hauonekani kwa kutenda kwako. Unyenyekevu hauonekani kwa jinsi unavyofanya, kwa jinsi ambavyo unaonyesha ishara. Unyenyekevu unaonekana kwa namna unavyolitii neno la Mungu, kwa namna unavyotulia, unavyokubali kufundishwa na kuonywa. Finehasi, watoto wa Eli, walikosa unyenyekevu hata kwa baba yao mzazi. Baba yao aliwaonya lakini hawakusikia. Walifupaza shingo zao. Waliukosa unyenyekevu. Tujifunze kwa Daudi ambaye kupitia yeye utukufu wa Mungu umerudi. Alikuwa ni mnyenyekevu wa moyo. Lakini kingine, Daudi alimtegemea Mungu. Katika kila jambo Daudi alimtazama Mungu. Katika kila kitu Daudi alichokuwa kikifanya, hakufanya kwa ajili yake mwenyewe. Alianza na Mungu kwanza. Daudi Alimtegemea Mungu. Daudi alikuwa amejifunza vita. Daudi alikuwa ni mpiganaji, ni mtu wa vita. Anapigana, anaua watu wengi sana. Alikuwa ni mtu wa vita. Lakini Daudi kila vita aliyokuwa anataka kupigana, alimuuliza Mungu. Hakuona kwamba kujua kwangu vita inanitosha mimi kupigana. Kuna watu wanadhani kwamba kuyajua maarifa fulani ndani yao basi inawatosha wao kufanikiwa. Kuna mtu anadhani ya kwamba kuwa na mtaji au kusomea biashara basi inatosha mimi kufanikiwa. Na kuambia ya kwamba unamhitaji Mungu, na katika hiyo hali ya kumhitaji Mungu ndipo Mungu anapojidhihirisha kwako na utukufu wa Mungu unapodhihirika kwako. Sifa nyingine ya Daudi, Daudi alikuwa ni mtu wa sifa. Alikuwa ni mtu wa kumsifu Mungu. Hata wakati wa magumu Daudi alikuwa akimtukuza Mungu. Kuna wakati hivi nilikuwa ninasoma Zaburi. Ukisoma Zaburi aliyoiandika Daudi, yani kuna wakati unajiuliza hivi Daudi hapa alikuwa anacheka, lakini hapa kashageuka analia. Nikawa hivi natafakari, nikajua kwamba kuna wakati Daudi anaandika Zaburi, yani yupo kwenye majonzi, yupo anahuzunika, anaanza kwa kuhuzunika. Mungu utanitupa namna hii, utanitupa kwa kiasi gani namna hii? Mungu 1 2 3. Alafu akishachanganyika katikati anasema, lakini wewe Mungu utaishi ukitawala. Lakini wewe Mungu utadumu ukitawala. Lakini wewe ni wewe yule jana leo na hata milele. Daudi hata katika magumu anamwendea Mungu kwa sifa. Anamueleza Mungu shida yake, lakini anajua ya kwamba yeye bado ni Mungu. Anarudi anamtukuza Mungu. Penye utukufu, penye sifa ndipo utukufu wa Mungu unakaa. Tumekuwa watu wa kumlalamikia sana Mungu. Kila wakati tunalalamika. Oh, mimi 1 2 3. Badala ya kumuomba Mungu na kukiri ukuu wa Mungu kwenye shida ulio nayo, badala ya kuona ukuu wa Mungu unamlalamikia Mungu. Yaani unavyozidi kumlalamikia Mungu, maana yake umeikuza shida yako. Shida yako imekuwa kubwa kuliko Mungu wako. Umemdogoisha Mungu. Mungu amekuwa ni mdogo, shida yako imekuwa kubwa. Yaani ni kama unamwambia Mungu kwamba yani Mungu umeshindwa hili, Mungu hili limekushinda, unamsuta. Lakini Daudi alijifunza kwamba Mungu sio wa kusutwa. Mungu ni wa kuambiwa. Mungu nina shida 1 2 3. Mwili wangu unanyauka. 1 2 3. Lakini bado wewe Mungu unaweza. Bado wewe Mungu unatosha. Katika sifa hiyo ya Daudi ndiyo pia ilichangia utukufu wa Mungu kurudi katikati ya Israeli. Sifa nyingine kubwa na ya mwisho, Daudi alikuwa mtu wa toba. Mwambie jirani yako, mwambie Daudi alikuwa mtu wa toba. Daudi alikuwa ni mwanadamu kama sisi. Amen. Daudi alikuwa ni mwanadamu kama wewe na mimi. Alikuwa na nyama, alikuwa na mifupa, anaumwa njaa kama sisi tunavyoumwa. Daudi alikuwa ni kijana kama sisi. Wakati ukafika Daudi na yeye akamkosa Mungu. Daudi akatenda dhambi mbele za Mungu. Alifanya dhambi kubwa Daudi. Daudi alifanya dhambi kubwa ambayo hata yeye mwenyewe alijihukumu mwenyewe kwamba kwa dhambi hii ninastahili kufungiwa jiwe shingoni alafu nikatupwa baharini. Yaani alijihukumu mwenyewe Daudi pale alipofuatwa na yule nabii. Nabii akamwambia umefanya mtu mmoja ana kondoo wengi, ni tajiri. Halafu kuna mzee mmoja masikini ana kondoo mmoja. Lakini yule tajiri akaagiza watu wake waende wakamchukua yule kondoo mmoja. Lakini yeye ana kondoo 1000 ndani. Wakaenda wakamchukua yule kondoo mmoja. Zaidi ya kuchukua yule kondoo mmoja wakamuua. Daudi anaambiwa, wewe kama mfalme, mtu huyu utamfanya nini? Akasema mtu huyu tupa baharini. Wakati hicho kitu ni yeye Daudi alichokifanya. Alichukua mke wa mtu, alimtamani mke wa mtu, akamchukua, akazini naye, halafu akamwekea mazingira yule mumewe vitani afe, na akafa. Na akamchukua mke wa yule mtu akamfanya kuwa mkewe. Kwa hiyo alichokifanya Daudi ni sawa sawa kabisa na ule mfano aliopewa. Alifanya dhambi kubwa Daudi, aliyojihukumu na yeye mwenyewe. Lakini Zaburi 51, Daudi anaonesha moyo wa toba. Daudi Akijua ya kwamba pasipo uwepo wako wewe Mungu mimi siwezi kitu. Pasipo wewe Mungu mimi siwezi kitu. Hakuna kitu ambacho ninakiweza. Na hii ndiyo siri ambayo hata Musa alijua wakati anamwomba Mungu. Alipomwambia Mungu ya kwamba uwepo wako uende nasi, Musa alijua hakika ya kwamba hakuna kitu anakiweza. Ndivyo hivyo Daudi pia alivyojua. Akarudi Daudi magotini, akamwambia Mungu, nirehemu kwa kadri ya wingi wa fadhili zako. Analia Daudi, anamwambia Mungu, ufanye upya nafsi yangu na Roho wako Mtakatifu usiniondolee. Ni maombi mazito sana ambayo Daudi alikuwa anaomba hapa. Mungu hajawahi kumwacha mtu mwenye moyo wa toba, mtu mwenye moyo wa kutubu. Mungu hajawahi kumwacha mtu mwenye moyo uliopondeka. Anasema mwenyewe Daudi, anasema moyo uliopondeka hutaudharau. Moyo uliopondeka unapimwa pia kwenye kiwango cha kujua shida yako, kujua kwamba hapa nimekosea, ninarudi, ninatubu. Na hii ndiyo kitu ambayo tunalia nayo siku hizi makanisani, tunalia nayo kwenye kizazi chetu. Kizazi chetu tunalia na shida ya kutokuwa na mioyo ya toba. Tunapomaanisha toba, sio kuja hapa na kulia, oh baba nimefanya hiki, nimezini. Toba inaambatana ni toba ya kweli. Unaomba rehema na hutendi tena hicho kitu ambacho umekifanya. Hiyo ndiyo toba ya kweli. Kuna mtu mmoja akasema ya kwamba toba haitimiliki pale ambapo umepiga magoti unaomba rehema. Toba inatimilika pale ambapo unaanza kupiga hatua kukiacha kile kitu ambacho ulikuwa unakifanya ambacho kilikuwa kinamkosea Mungu. Unapokiacha kile kitu ambacho kilikuwa kinaondoa utukufu wa Mungu ndani ya maisha yako, unapopiga magoti na kumwomba Mungu rehema, halafu ukaanza kuchukua hatua, sitaki moja, sitaki mbili, sitakuwa kwenye baraza la wenye mizaha, sitakaa pamoja na watu hawa, marafiki hawa sitakuwa nao, lugha hii sio ya kwangu, hali hii sio ya kwangu, mtu huyu sio wa kuambatana nao. Unapoanza kufanya hizo hatua, hapo ndipo toba yako inapothibitika. Na hiki ndicho Daudi alichokifanya. Daudi alikuwa ni mtu wa toba, na hatuoni kwamba baada ya Daudi kufanya lile kosa alikuja tena akafanya kosa la namna ile. Sijaona mahali ambapo Daudi baada ya kuomba rehema alikuja tena akarudia kile kile au situation ambayo inaenda vile vile. Daudi alikuwa ni mtu mwenye toba ya kweli. Sifa za Daudi zikafanya utukufu wa Mungu urudi ndani ya Israeli. Daudi mwenye moyo wa toba, kupitia yeye utukufu wa Mungu ukarudi ndani ya Israeli. Toba. Tunautaka utukufu wa Mungu. Tunalia kila wakati, uko wapi utukufu wa Mungu? Tunatembea kwenye jangwa kubwa. Kizazi chetu tunatembea kwenye jangwa kubwa. Jangwa kubwa, shetani naye amechacharuka, amechangamka shetani. Kila kona unayopita shetani yupo. Kila unapofika, kila unapopita dhambi ipo. Nakwambia mtu wa Mungu, hakuna mahali ambapo hakuna dhambi. Kila kona unayoingia dhambi imeingia. Lakini iko wapi toba? Iko wapi mioyo iliyopondeka? Iko wapi mioyo iliyopondeka? Iko wapi mioyo iliyopondeka ambayo inautaka utukufu wa Mungu? Mioyo ambayo ni kama moyo wa Daudi, moyo unaosema ya kwamba mimi nitamtafuta Bwana, nitaanguka miguuni, nitalia mbele za Bwana, nitaomba rehema, nikimwambia Bwana ninakuhitaji, nikimwambia Bwana ninautamani utukufu wako tena. Huo moyo ndio Bwana anautaka siku ya leo. Huo moyo ndio Bwana anautaka mchana wa leo. Mchana wa leo anataka uingiwe tena na huo moyo wa toba, ambao kupitia huo utukufu wa Mungu utarudi tena katika kanisa. Kupitia huo moyo wa toba, Ikabodi ataondoka katika kanisa la Bwana. Kupitia huo moyo wa unyenyekevu, Ikabodi ataondoka katika kanisa la Bwana. Kupitia huo moyo wa kukaa miguuni na kufuata maelekezo, Ikabodi atasimama katika kanisa la Bwana. Simama juu kwa miguu.